Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hala! Hala! Miaka 20 ya King Kiba bila kumtaja DC Mwijaku. Huwezi, huwezi kabisa. Nimo kwenye historia yake. Je, na wewe unataka kuwa sehemu ya historia hiyo? Umealikwa? Umealikwa? Hala! E bwana, mfalme anatimiza, anakwenda kuandika ndoto ya historia ya miaka 20 katika game ya Bongo Flava. Utaki ukubali, yeye ndio dira ya Bongo Flava East Africa, Tanzania kwa ujumla. Tunakwenda kuandika historia pamoja. DC nikitoa ushuhuda wangu toka tumepata uhuru mwaka 1961. Leo nakwenda kuweka wazi kuwa huyu anahitajika kuwa kwenye handsome walk ya taifa hili. Call me DC Mwijaku, call him King of Bongo Flava. Hala.
Ni wazi sasa kwamba lile jambo ambalo Alikiba alituahidi kulifanya la kusherehekea miaka 20 kwenye game ya Bongo Flava linakwenda kufanyika kesho tarehe 9 na litafanyika pale Hyatt Regency Park Hotel, moja ya hoteli kubwa kwelikweli hapa nchini Tanzania ambayo inapatikana hapa jijini Dar es Salaam. Na Alikiba tayari ameanza kualika watu mbalimbali, lakini moja ya exclusive kutoka kwa mialiko ya King ni kwamba Rayvanny, msanii wa Next Level Music, CEO wa Next Level Music, amealikwa na Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikiba tayari ameanza kuchapisha picha za watu kadhaa au zile invitation za watu kadhaa, na naona hapa kwenye Instagram amemwalika mtu wa kwanza ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia amemwalika Waziri wa Habari na Mawasiliano Nape Nnauye, amemwalika pia Fid Q, amemwalika John McCain, amealika Barnaba. Hao ndo ambao unawaona kwenye ukurasa wa Alikiba. Kuna wengine ambao wanatumia mtandao wa X maarufu kama Twitter kuwaalika, ambapo hapa nikitazama huku ndiko ambako amemposti Rayvanny, CEO wa record label ya Next Level Music. Kupitia watu ambao wako posted kwenye ukurasa wa Alikiba kwa sasa huku Twitter ni Rayvanny, ambapo amemwandikia Vonny Boy Rayvanny welcome brother, hashtag 20 ya King. Alafu pia mwingine ambaye amealikwa ni mtangazaji mstaafu wa shirika la habari la BBC, huyu ni Salim Kikeke. Amealikwa pia my brother Salim, karibu sana kwenye usiku wa King, wa 20 ya King. Mwingine kati ya watu ambao wamealikwa ni Jaiva all the way kutoka pale Bad Nation. Kuna Mocco Genius pia amealikwa, na kuna Kasipul wa kule Kenya pia amealikwa, wengi tunamuitaga Mwijaku wa Kenya huyu amealikwa katika watu ambao Alikiba anaomba kuhudhuria miaka 20 ya King Kiba. Lakini pia bila kumsahau Mwijaku amealikwa, na huku Alikiba ameposti video kabisa ya Mwijaku kupitia Twitter, Mwijaku akitema cheche kuhusiana na hii miaka 20 ya Alikiba. Mwingine ambaye amealikwa huku ni AY, ambayo Alikiba hapa amemwandikia Ambwene, aliyeni inspire kuingia katika huu mziki. Nilianza kwa rap kama zee la commercial japo sikutoboa, pia akaweka emoji ya kucheka. Leo nimekuwa natimiza miaka 20 kwenye game, napenda kumwalika my brother AY Tanzania katika 20 ya King. Amemwalika Mwijaku pia kama nilivyokueleza hapo awali, lakini pia kupitia Twitter amemwalika Waziri Nape Nnauye, waziri wa habari na mawasiliano, ambapo hapa amemwandikia natambua umuhimu wa vyombo vya habari katika safari yangu ya miaka 20 katika industry. Huenda nisingekuwa hapa bila media. Kwa kutambua hilo na kualika kaka yangu mchapakazi, msimamizi mkuu wa sekta ya habari nchini Nape Nnauye katika 20 ya King. Lakini Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete hapa ameandika, Alikiba amemposti na kuandika, kwa heshima na taadhima, ninayo furaha kubwa kukualika mzee wetu rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete kwa 20 ya King at Hyatt Regency Park Hotel, Hyatt Regency Hotel, Jumamosi hii ya tarehe 9 mwezi wa 3 2024. Karibu sana. So hao ndio watu ambao mpaka sasa wamealikwa na Alikiba katika hili jambo lake la miaka 20 ya mfalme. So sijui nini ambacho kitakwenda kutokea kesho, ila kwa mujibu wa taarifa za ndani sana zinadai kwamba surprise ni nyingi sana kesho. So tukutane kesho, na kikubwa subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupokea zile habari zote zitakazokuwa zikiendelea pale Hyatt Regency.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.